Kabla ya kuelekea mchezo wa kimataifa wa kombe la shirikisho barani Afrika ambapo Simba alifanikiwa kupita katika hatua nusu fainali, siku mbili kabla ya mchezo huo nilizungumza na Shehe kwa kile ambacho Simba walikitangaza kufanya maombi ibada kuelekea mchezo huo ambapo waliwaalika upande wa dini ya Kiislamu na upande wa dini ya Kikristo. Shehe, ukatoa maoni yako. Naona maoni yako watu wanazungumza sana mtandaoni. Wapo ambao wanakosoa kwa kizungumza, lakini wapo ambao wako pamoja na wewe kwa kile ambacho umekizungumza. Shehe, nataka uzungumze na mashabiki wa Simba lakini pia na mashabiki wa mchezo wa mpira wa miguu Tanzania. Wewe ulikuwa una maana nyingine labda, ama ulikuwa unamaanisha kile ambacho ulikizungumza siku ile?
Na nimeona mpaka watu amenitumia message kwamba Sheikh, nilikuwa nakukubali lakini umejiaibisha sana. Nikamwambia kwa sababu ya nini? Ananiambia kwa sababu ya mpira uliosema. Sasa wewe swala la mpira ndio unikataa mimi kunikubali kwa sababu ya mpira. Mpira nini kwenye maisha? Ni upumbavu tu usiokuwa na faida. Ni ujinga tu ambao hauna nini? Hauna faida yoyote kwangu mimi. Lakini cha pili, mimi nilizuia, sawa? Nilizuia kwamba lisende kufanyika dua baina ya Waislamu sisi kuchanganyika na Wakristo. Hakuna dua hilo. Wala talmisul haqi bil batil, yani usiambatanishe haki na batil. Sisi tunaamini hawa jamaa wanamuomba Yesu. Kuchanganyika na sisi kwenda kumuomba Mungu wetu ni jambo haliwezekani sana. Nikawaambia endapo ikiwa mtafanya hivi, mkachanganya hivyo vitu, Mungu anawezeni kukupiga laana mkafungwa. Manake msifanye hivyo vitu. Lakini bahati nzuri kweli hivyo vitu havikufanyaje? Havikufanyika, kwamba hawakwenda mashehe kwa ajili ya kufanya hilo tukio. Sasa kile kitendo cha mashehe kutokwenda kufanya hilo tukio, Mungu anaona kwamba nyinyi mmeelewa, mmefanya kitu ambacho mimi ninachokitaka. Kwa nini Mungu asiwape ushindi? Kwa nini tayari mmelikataa hilo jambo la haramu? Kwa nini Mungu asiwape ushindi? Tawapa ushindi. Kimtegemea Mungu utashinda, na ndio sababu ya wao ya kushinda. Lakini wangeweka hivyo vitu, maana wangemuuzi nani? Mungu. Kwa nini mnanichanganyia habari? Huenda Mungu katika kukasirika kwake na mauzi yake akakufanyeni mtoke katika mashindano. Lakini kwa sababu mmesikia na hamkulifanya hilo baina ya mashehe kuwepo pale, hamkulifanya hivyo, Mungu mmemsikia naye kakusikieni na inshallah akakupeni ushindi. Kosa langu liko wapi?
Kumbe mashehe hawajaenda siku zile.
Hawakwenda kufanya hilo jambo.
Walienda wachungaji.
Sijui, lakini mimi nimeulizia mashehe, nimeambia hawajaenda kufanya hilo jambo.
Niona pongezi na Mwamposa katoa mafuta hata wachezaji mafuta ya upako.
Sasa mafuta ndo watu wanashinda kwa sababu mafuta ya upako. Watu, yaani mtu anashinda kwa sababu mafuta ya upako. Mtu unashindaje kwa mafuta ya upako? Huwezi kushinda kwa mafuta ya upako bwana. Huwezi kushinda. Watu wanashinda wenyewe, kwanza wajikamilishe, wawe na wachezaji wazuri, hakuna chochote.
Wanakuambia pongezi, pongezi hapo Mwamposa.
Mwamposa ndo kafanya kwa sababu mafuta ya upako ndo aenda kashinda. Wote na wasimtanie Mungu hivyo. Mimi naomba sana wasimtanie Mungu. Yaani wao kama wanataka waseme Mungu katusaidia tumeshinda, msimpe mtu sifa. Huyu mwanadamu tu. Huyu ni mwanadamu tu wa kawaida. Semeni Mungu katusaidia tumeshinda. Kwa hiyo mimi bwana Bato nilizuia hilo kwamba sisichanganye, sisi Waislamu hatuwezi kuchanganyika na watu katika dua, usije ukamuuzi Mungu akakuleteni mabaya. Kwa hiyo watu wameelewa vibaya sana, lakini ukweli ndio huu niliwaambia, ikiwa mtafanya hivyo mtachanganya haki na batili hapa, Mungu mnaweza mkamkasirisha. Kwa hiyo walichokifanya mashehe hawakwenda na wao wameshinda.
Nakwambia Bashe Shafi, umetukosea wana Simba, atakao tuombe msamaha. Comment chini pale. Sheikh Safi, umetukosea sana wana Simba.
Mimi sijakosea ndugu zangu.
Wanakuambia tuna wasiwasi na wewe, unaweza kawa wewe ni mwananchi, wewe ni shabiki wa Yanga.
Kweli watu wengi wanahisi kwamba mimi ndio mtu ambaye niliwahi kuzisema timu zote mbili. Ya kwanza niliwahi kusemaga kwamba Kichuya kasimama mbele kama imamu, anapewa mpira anafunga, yesema refa anasema goli. Simba walinitukana sana. Huyo Yanga huyo shegani sheshena. Lakini ya pili wakati Haji Manara yuko Simba, niliwahi kusema wala usiwe kama klabu ya Yanga inasubiri Simba afike robo finali ndio apate nafasi. Yanga wakanitukana sana. Ya tatu juzi nimezungumza Pacome anapiga chenga, Simba nao wananitukana. Mimi sina timu. Mimi siwezi kuwa na timu za ujinga eti niwe na timu ya kazi gani? Mimi timu ya mpira mimi la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah ndo timu yangu naipigania. Lakini mimi nilizuia mashehe wasiende kumuuzi Mungu kwa jambo lile. Mnaelewa bwana Bato?
Watu wanajaji ile kauli ya kwamba mimi sio Simba, Yanga ikifungwa naumia. Watu wanasema Huyo mwananchi mwenzetu.
Kiburudisho tu kile. Kile kiburudisho, lakini mimi sina timu. Kile kiburudisho tu, lakini mimi sina timu bwana. Kile kiburudisho tu nimewapa kama wajisikie raha, wafurahi kidogo basi. Lakini mimi sina timu ya mpira.
Lakini kidogo ukitazama Simba safari hii kimataifa, kuna njia yote unaiona anaweza akaja kuleta kombe la shirikisho ndani ya nchi yetu?
Kuleta swala jengine, kwa sababu unajua bwana, itakuwa historia kubwa sana hiyo ambayo wameifanya, na sidhani kama kuna watu watakubali historia hiyo iletwe katika nchi ya Tanzania. Unajua ni ngumu eh? Kama kuna kipindi Yanga ilicheza na ile South Africa, kama unakumbuka, goli halali kabisa lile.
Kwa nini? Kabisa, Mamelodi Sundowns.
Lakini kwa sababu Tanzania watu wakalifunika funika, twende mbele, wakatoka. Kwa hiyo kuna ugumu kidogo wa kuleta, lakini tunawaombea Mungu awajalie waweze kulileta na sisi tujenge historia kwamba hili limewahi kufika hapa kwetu. Na wana timu nzuri, mapungufu yako madogo madogo sana, lakini timu bado wanayo nzuri sana ambayo wanaweza wakafika mbali. Hata ukiwaangalia namna juzi nilikuwa nachungulia walivyocheza, wao wenyewe tu ni wazembe, lakini ile mechi ilikuwa inakufa toka kule Uarabuni. Jamaa wale sio wa kuwafunga Simba, ila kuna uzembe tu ambao unaofanyika pale, ni uzembe tu fulani unafanyika. Lakini hata mechi ya juzi Simba walikuwa wanamaliza kabla ya penati, dakika 90 walikuwa wanamaliza, lakini kuna uzembe tu pale wanaoufanya. Simba wanahitaji watafute striker ambaye analijua lile goli la kufunga. Unajua kuna watu wanalijua goli la kufunga. Mimi katika utoto wangu kulikuwa na striker mmoja ndondo ndondo hizi, anatoka Kilwa.
Kilwa
Lakini yule striker bwana hataki hela, ila kila goli 50,000.
akifunga alikuwa na uhakika wa kufunga.
50,000. Ana uhakika nikifunga mnanipa 50. Kila nikifunga mtanipa 50,000. Na nisipofunga mtanipa 3,000, nitapanda lori nitarudi kwetu. Basi akachukuliwa yule bwana akaja zake, watu wanakula klabuni, aongei na mtu tu, yeye na viatu vyake tu. Mwenda uwanjani kwenye ndondo, dakika 5 kati ya la kwanza. Afu alivyokuwa fundi yule bwana, watu wanaenda kushangilia, yeye anachukua mpira anawaambia twendeni kati.
Tena katika funga lingine.
Akafunga ile nyingine. Dakika 15 kati ya la pili, twendeni kati. 20 kati ya la tatu, anawaita twendeni kati.
150 hiyo.
Ikapatikana penati, wao wanatakiwa wapige penati. Yule striker ndio anachukua mpira anaenda kupiga. Viongozi wenyewe nje wanaanza kulalamika, kapteni, mnyang'anya mpira huyo, kapige wewe.
Hela zinaenda. Wanaona hela zinaisha.
Mnyang'anye kapteni, kapige wewe. Wanamfuata mnyang'anye.
Japokuwa yeye ndo mfungaji tegemezi kwenye timu.
Walimnyang'anya mpira, dakika 5 kibao kinamwita nje, toka.
Bwana wewe inatosha sasa. Hela hatuna za kukupa.
Mashabiki wanatoka na wanafuata viongozi, mnamtoaje yule mtu? Kabla mnajua anadai shilingi ngapi?
150,000.
Sasa wapo mastreka hatari sana hao mastreka.
Kwa hiyo Simba wanakosa mtu aina hii
Basi Simba ni pale tu. Mimi kuna yule mtoto cha Sambi namuelewa sana mimi katika kupitisha pitisha mipira na force sana yule. Lakini Simba kama watapata mtu wa juu mzuri mwenye akili zake kwamba anajua atumbukize wapi mpira akauchukulie wapi, wanaweza wakafanya jambo kubwa likawa la kihistoria katika nchi yetu ya Tanzania. Na tukiacha Usimba na Uyanga kwamba inafika mahala nafsi yako ikubali kwamba Tanzania na sisi tumelileta ili jambo. Unajua tu watu tunatamani tukienda kushindana nao na sisi tushinde. Kwamba safari hii bwana limekuja bwana. Mtu mkujua mwenye kujua mpira, mtu wa mpira anajua hivyo kwamba tunatakiwa tulilete na sisi bwana, ili kombe limekuja kwetu, halijawahi kuja nadhani lile.
kabisa.
Halijawahi kuja lile. Kwa hiyo lije, wao tunawaombea sana katika hilo. Sana tunawaombea ili walifanya hivyo, lakini wachangamke katika kucheza, timu pale icheze vizuri. Inshallah Mungu akipenda watafika mbali.
Kwa hiyo kwenye kuelekea nusu fainali sasa inabidi tupige dua na Sheikh Shafi. Simba kutinga fainali.
Hawataki Simba, wanaona mimi kwamba nitawapiga wao wafungwe.
Wanaona mwananchi.
Sasa unaona mimi mwananchi. Hilo ndio tatizo. Lakini Allah watajalia inshallah. Watakaa vizuri.
Bwana Sheikh Shafi, shukrani.
Asante sana.